Kabisa matatizo ya maji. Lakini ambacho ninachotaka kusema, jitihada ambazo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni jitihada za dhati, ni jitihada zenye maono na jitihada ambazo zimedhamiria kabisa kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji katika maeneo ya mijini na vijijini. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022, sekta ya maji imeendelea kufanya maboresho ya kiutendaji na kitaasisi ambayo yameleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya wizara na miradi mbalimbali. Kuimarika ufanisi huo katika sekta ya maji kumeleta mafanikio yafuatayo. Moja, kuongezeka kwa upatikanaji wa fedha za bajeti za kutekeleza miradi ya maji vijijini na mijini kutoka shilingi bilioni 396.77 sawa na asilimia 54.1 mwezi Aprili 2021 hadi shilingi bilioni 778.92 sawa na asilimia 95 mwezi Aprili 2022. Mheshimiwa Spika, kukamilika na kutoa huduma kwa miradi 127 kati ya miradi 177 iliyokuwa na changamoto za muda mrefu. Kununuliwa kwa seti 25 za mitambo kwa ajili ya kuchimba visima. Na hapa niseme Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais katika fedha ambazo ametupa kwa ajili ya kuhakikisha tunanunua mitambo 25, dhamira yake katika kila mkoa unapatiwa mtambo kwa ajili ya kutimba visima ili wananchi katika mikoa hiyo na mijini na vijijini waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunatambua si maeneo yote ambapo utakapochimba chini utapata maji chini ya ardhi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha juu ya ununuzi wa seti 5 za ujenzi wa mabwawa kwa maana ya mitambo ambayo itakuwepo katika kila kanda ili kuhakikisha tunakwenda kuchimba mabwawa wananchi wapate huduma maji maeneo yenye ukame pamoja na mifugo yao. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili ya kununua seti 4 za vifaa ya utafiti wa maji iliyokuwepo chini ya ardhi ili katika kuhakikisha wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Miradi kukamilika kwa wakati baada ya kuchukuliwa hatua stahiki kwa wakandarasi na wataalamu wasiowajibika. Na hapa Mheshimiwa Spika, naomba nikazie, sisi Wizara ya Maji tunatambua kwamba maji ni uhai na maji hayana mbadala. Unaweza ukapata wali badala yake ukaamua ule ndizi, lakini kwa mtu ambaye anakosa maji manake anapata maradhi. Sisi kama Wizara ya Maji tunatoa maelekezo mahususi, hatutocheka na mtaalamu yoyote, hatutocheka kuongezeka kwa kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kutoka asilimia 72.3 vijijini na asilimia 86 mijini kwa mwaka 2020 hadi 2021 hadi asilimia 74.5 vijijini na asilimia 86.5 mijini. Kukamilika kwa jumla ya miradi 341 ya maji ambapo kati ya miradi hiyo ya vijijini ni miradi 301 na mijini miradi 40. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na Misungwi Mwanza, Okasi.